Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameongoza viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge kuutazama mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee jijini Nairobi. Spika Wetangula ameyataka mashirika yote ya usalama kuanzisha uchunguzi wa kina ili kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote waliohusika na mauaji hayo ya kinyama.
The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our member of parliament.
Baadaye viongozi hao walielekea nyumbani kwa marehemu katika eneo la Karen kuungana na familia katika maombolezo. Mjane wa marehemu Bi Margaret Were ameeleza masikitiko yake akibainisha kuwa marehemu ameacha familia changa na ametoa wito kwa uongozi wa bunge kusaidia familia hiyo katika kipindi hiki kigumu.
Chenye mumetufanyia, there was something I was asking myself. Sijui kama Charles amekuwa akifanya vile mumetufanyia saa zile kuna shida kwa parliament. You've really done well. Thanks so much. Asanteni sana. Tukikuja huko utukaribishe tu. So unaona Were ameacha a very young family. Bado watu wanataka kazi, watu wako shuleni.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Nairobi na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameitaka serikali kuhakikisha haki inatendeka kwa familia. Sifuna ametaja mauaji ya mbunge Were kuwa tishio kwa usalama wa viongozi nchini.
And we are hoping that we will find some level of justice for Charles, because what has happened is quite tragic. And it is very difficult to accept these circumstances. So our responsibility as a leadership and as his friends is to ensure that we find the answers that I am sure all of us are seeking. So we will work together in that journey, just to assure you of the support of the party, the support of all of us who are his colleagues, both in the National Assembly and in the Senate. And we just say, may God rest his soul in eternal peace.
Tukio hilo la kusikitisha lilitokea jioni Aprili tarehe 30 mwaka 2025 majira ya saa 1:30 usiku katika barabara ya Ngong jijini Nairobi. Marehemu alipigwa risasi akiwa ndani ya gari lake na mshukiwa aliyekuwa abiria kwenye pikipiki alitekeleza shambulio hilo kabla ya kutoweka. Licha ya juhudi za kumfikisha hospitalini, mbunge Were alithibitishwa kufariki dunia alipowasili hospitalini. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.